Always mimi niko upande wa raia wangu na ndio maana raia wangu wananikubali sana. Umeona? Wasanii kwanza inabidi wakubali wamekosea, cha kwanza. Alafu kitu cha pili, wamekosea sana kumtuma Majizo kuja kuomba msamaha. Maana yake ilibidi watoke wale wasanii watatu ambaye Marioo, Diamond na Ommy Dimpoz, wao ndo wasimame. Umeona kwamba na Jux wao wasimame waseme kwamba sisi tulikosea kuongea maneno haya na haya na haya, ndugu zangu wa Tanzania tunaomba mtusamee.
Na Jux.
Labda tungewaelewa, lakini sasa wanapomtuma mtu kama Majizo, yeye hakuhusika kwenye swala lile. Umenielewa?
Au pengine azungumze Majizo lakini wawe nyuma au waonekane mbele pembeni.
Kabisa kabisa, ilitakiwa iwe hivyo. Hata kama anaongea Majizo, manake Majizo awe kama msemaji, lakini wao wawepo.
Mwakilishi.
Umeona? Sasa anapokuja kuongea yeye, manake anaongelea watu labda wenyewe hawako tayari, hawaoni kama walifanya kosa. Umeelewa? Na Majizo ameenda mbali zaidi, anahusianisha hili swala na siasa. Lakini kumbuka, mimi nawaambia, mimi kwenye peji yangu nilipost hili swala lilianza before kwanza. Umeona? Kuna maneno, kuna msanii mmoja wajua, nakumbuka msanii mmoja wa tamthilia fulani hapa kati, umeona, alikuwa na party. Alivyokuwa na party akawa amealika watu, amealika mastaa. Mwisho wa siku kwenye page akawa ameandika kwamba sina shida na vinuka mkojo. Sasa leo hii mashabiki unakuja unawaita vinuka mkojo. Yaani kwamba hutambui thamani yetu au umeona, kama sisi mashabiki hujui kwamba hii ni biashara. Umeona? Sasa kama ni biashara, biashara maana yake unapoongelea biashara unaongelea kuna wateja, umesikia, na kuna kuuza. Utamuuzia nani kama mteja unamtukana? Mara ya kwanza mteja anakuja ananunua, anataka kitu kutoka kwako, unaanza kumwambia kwamba oh, kitu kipo, yani tuseme kama unamkaripia, umeona, unamtolea lugha chafu, mteja atakuja atachoka. Hii biashara tena kama biashara ya muziki au biashara ya filamu haipo Tanzania peke yake, biashara iko huko Nigeria, watu wanafuatilia movies za Nigeria, wanafuatilia movies za Korea, umeona. Kwa hiyo sometimes tujitahidi kuwanyenyekea wateja wetu. Umeona, mimi ni winga kweli, mteja anaweza akakukwaza, lakini inabidi sometimes ushuke chini, umenielewa? Kwa hiyo Majizo yeye pale hata kama alikuwa anaongea, lakini angewaleta na wale wasanii, umeona.
Kwa upande wako Majizo amekosea sana kuwasemea bila wao
Amekosea sana. Alafu hilo swala lilikuwa linaenda kupoa, yeye kama amelifufua tena. Yaani amekosea sana. Yeye bora angekaa kimya, amelifufua upya. Sasa hapo maana yake kama watu waliweka siku kadhaa ili wawasemee wasanii, maana yake hapo limefufuka upya, linaanza upya tena. Umeona? Na ndio maana umeona watu wameanza kuamsha tena zile clip za Diamond na kina Jux kwamba oh, fanyeni kazi, fanyeni kazi. Wewe ukaniambia mimi nifanye kazi, unajua hela yangu mimi naipata vipi? Mimi watu tunaasa, watu tunapambana juani. Umenielewa? Watu tunakimbilia viatu, tunafanya mawinga, watu tunaendesha familia zetu, tunalipa kodi. Alafu leo hii unakuja unaniambia mimi nifanye kazi. Yaani nifanye kazi kwa misingi ipi? Na maana mimi sifanyi kazi au kazi yangu mimi unaidharau? Umeona?
Kupitia hilo niliona kwenye Instagram yako uliposti ukaandika kama tumeamua tufanye kazi basi tufanye kazi wote, sio wengine wafanye kazi then wengine waimbe. Kuimba sio kazi.
Kuimba ni kazi, umeona, lakini kazi hiyo inategemea sana watu. Sasa kama umeshatukana mashabiki wako, umeshadharau mashabiki wako, mashabiki tena hawana mvuto na wewe. Umeona, huwavutii, huwashawishi. Maana yake kama mziki haulipi, hauna haja ya kuendelea na huo mziki, kuna kazi nyingine za kufanya. Kwani sina njoo uwe winga, kwani kazi ni nyingi, njoo uwe winga, kuna kazi za fungua hata kaoshi, maana yake najua mtakuwa na akiba zenu wasanii.
Njoo uwe winga.
Umeona, wekezeni kwenye mashamba, udalali upo. Kwani hizo sio kazi. Shida ya wasanii ni dharau. Unajua msanii akishajiona maarufu, amejipata, ana fan base kubwa, anakuwa analeta dharau sana. Sasa dharau katika jamii haitakiwi, umenielewa? Unapokuwa msanii wewe ni kioo cha jamii. Kama ni kioo cha jamii, wewe ndio inabidi uwe mwanga kwa jamii, kwamba jamii wao wanajifunza kupitia kwako, kwamba wewe ukionekana, I say napenda the way anavyoishi maisha fulani. Kama mimi by the way, mimi nampenda sana Kusah, yani napenda anavyoishi Kusah. Kusah sio mbinafsi, unajua. Kusah vile vile yani ni mtu ambaye anasaidia watu, ni mtu ambaye habagui. Kusah anaweza akakutana na kilema hapo akamkumbatia, yani nini. Lakini kuna msanii hapo ukimfuata umkumbatie una show love anakusukuma. Umenielewa? Yani anajichukulia kama yeye binadamu mwenye thamani sana zaidi ya wengine. Sasa hivyo vitu watu vinawauma. Umenielewa? Watu wanaumia. Kwa hiyo swala kama hilo, wasanii wawe na nidhamu na mashabiki zao, wawe na heshima na mashabiki zao. Umenielewa? Ndio hivyo.
Neno la mwenyekiti kutoka kwa raia wake, endapo yani raia wataamua sasa kwamba tunawasamehe hawa wasanii, pengine wanataka wasanii wafanye nini? Warudi wazungumze kama alivyozungumza Majizo, au wao wafanye kitu gani?
Hapo cha kuwashauri wasanii kidogo, labda kuwapunguza tempa wananchi wangu. Wasanii msijifanye mnajua sana. Alafu wasanii shukeni. Diamond wewe msanii mkubwa sana. Wewe ndo kitambulisho chetu nchini. Wewe ndo umeufanya mziki wetu uwe na thamani. Yaani leo tukatae, wewe ndo king wa Bongo Flava, wa sanaa nzima hapa Tanzania. Shuka mzee, shuka, shuka. Omba msamaha, kill kwamba umekosa. Umeona? Zile kauli za kujikweza sijui nini, achana nazo, shuka.
Omba watu msamaha, watu watakusikiliza, watu watashuka. Umeelewa? Lakini ukisema sasa ushindane na watu, unaweza kushindana na wateja wako na unafanya biashara kweli? Hilo swala haliwezekani. Wananchi wana hasira sana, wana hasira, mnawadharau sana. Umeona? Kufanya sanaa sio kwamba kumdharau mtu. Watu wanafanya sanaa zao vizuri, hawadharau watu na wanaenda vizuri tu. Umeona? Hivyo basi.
Nimeona kuna andiko ambalo liliandika Carrymastory kwamba bwana, wasanii ambao hawajaingia mkenge, hawajazungumza shombo, wasamehewe waendelee na maisha yao. Ukasema kama huyu tukimchekea atatuingiza mkenge, mwenyekiti ni mmoja tu. Hukubaliani na wasanii wengine ambao hawajaingia kwenye hizi trending za siasa na nini kusamehewa?
Cha kwanza Carrymastory naona ananiingilia kabisa kwenye kazi yangu. Tunapoongelea mwenyekiti, mwenyekiti ni mimi. Mimi nimetoka nao mbali. Hawa watu nimetoka nao kabla issue za siasa, kabla uchaguzi. Tulikuwa tunatoka tunapeana moyo, tunajua jinsi gani tuna deal na hawa wasanii ambao wana lugha chafu. Alafu vile vile wenyewe wanasema kwenye msafara wa mamba kenge wamo. Swala la kusema uanze kuwatoa baadhi kwamba hao wasamehewe alafu hao wasisamehewe. Haya, yule aliyomsamea akija kufanya collab na yule ambaye amekukosea inakuwaje sasa hapo? Maana yake hiyo inakuwa mix by nini sijui. Umeona? Kwa hiyo sasa si kitu waliokosea wengine sio wakawachekea kwa sababu wangekuwa hawataki wao kuhusika wangewakemea. Wangesema wewe kaka, ulichofanya sio kitu kizuri. Umeona? Hichi ulichofanya umewakosea wananchi. Wananchi tunaomba msamaha kwa niaba ya hawa. Na wenyewe walikaa kimya, maana yake wana support. Umeona? Na wasanii wengi, tuseme sio wasanii tu, mpaka media. Yaani wana tabia ya kumtukuza mtu, anaamini kwamba bila mtu fulani hatutoboi. Umeona? Hilo swala alipo. Kuna Mungu jamani. Mungu ndo wa kwanza, Mungu ndo kila kitu. Mungu anaweza akakutoa chini. Kwani Marioo alikuwa wapi? Marioo kosi alikuwa anatengeneza magari kitu kama hicho. Lakini nyimbo yake ikaja ikaiti tu ghafla, akajikuta yuko pale. Diamond alikuwa wapi? Wote watoto wa maskini wale, sio watoto wa matajiri. Kwa hiyo kama wao wameweza kuinuliwa, umeona, mtu yote anaweza akainuka. Kwa hiyo swala la kukaa unamtukuza mtu kwamba kuamini bila mtu fulani, umeona, hatutatoboa. Ndio wasanii wengi wanaamini hivyo. Acha hizo zana. Msanii mmoja anapokosea, mumkanye kabla mjaribu wengi, kwa sababu kitu kinapokaa kinaingia trend trend trend. Na kumbukeni wale walifanya kwenye upande wa video, video inaishi. Umeelewa? Yeye Diamond anaweza akastafu mziki au akachana na mziki, lakini bado kuna wasanii wake ambao atawatengeneza, bado watu atakuwa ameshatengeneza chuki kutokana watu wakiangalia video kwamba baba wao alishafanya kitu kama hichi, alikuwa na dharau sana. Umeona? Haitakiwi vitu kama hivyo. Unapokuwa msanii, unapokuwa celebrity, unapokuwa mtu maarufu, chagua vitu vya kuongea katika jamii. Umeona? Usio unaongea kama unalopoka. Yaani chagua vitu vya kuongea kwamba hiki vipi watakichukuliaje, hiki watareact vipi.
Kwa level ya ustaa wa Diamond alikosea sana kutoa ile kauli, hususan yale matusi.
Alikosea sana. Diamond huwa anamsifu sana kwa ukimya. Unajua Diamond unaweza ukamwataki vipi, anakuepuka. Unaona? Unaweza ukamshambulia vipi, anakuepuka. Yaani ni mtu ambaye, yani ndo msanii ambaye hajarigi, huwa hajali. Lakini sasa pale aliharibu sana, sio siri. Aliharibu sana. Yaani ilibidi akae kimya tu, ameshamaliza kufanya show zake nini, akae kimya. Kulikuwa hakuna haja kabisa kurekodi ile video kwa sababu yeye ni msanii mkubwa, sio kutafuta sasa hivi trend. Sio Diamond, sio kutafuta kuongelewa. Umenielewa? Yeye kashavuka hiyo mipaka. Unapoongelea Diamond tunaongelea ni msanii wa nje, msanii wa mbali. Umeona? Wa level za juu sana. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, yeye hahitaji trending kusema ni post hiki ili ni trend. Umeona? Kwa hiyo alikosea, yani alikosea sana pale, sana. Kosea.
Sababu za Diva the Boss kukublock ilikuwa ni nini kama unakumbuka?
Diva miayusho. Yaani Diva yuko vipi ujue? Diva yeye anachotaka ndo kama vile sio na watu wake wale anawatengenezaga, yani anachotaka yeye umsupport yeye tu. Umeona? Umsifie. Umsifie. Ila ukimwambia ukweli hataki. Umeona? Mimi sio Diva, mimi ameniblock watu wengi sana. Kaniblock Diva, kaniblock Wema, kaniblock Lamata. Umeona? Na wasanii wa Lamata karibia wote wameniblock. Umeona? Mimi by the way mimi ni mwenyekiti. Na mimi mwenyekiti nasimamia ukweli na haki. Siwezi kudanganya. Umeona? Mimi kuna baadhi ya tamthilia nawaambia, jamani, Tanzania tuna maudhui mengi sana ya kufundisha jamii. Huwezi mkaniambia kwamba muziki tuongelee mapenzi, sanaa labda maigizo haya tuongelee mapenzi, alafu tamthilia tuongelee mapenzi. Kuna kijana mmoja hivi huyu anaitwa Clamvevo. Na nafuatiliaga mimi movie zake, mkali sana, mkali sana. Yaani mkali kivipi? Hata kama kuna sini za mapenzi, haitakiwi tamthilia nzima iongelee mapenzi. Haitakiwi tamthilia nzima iongelee mahusiano. Umeona? Mnaweza mkaongelea hata siasa, mnaweza mkaongelea hata nyanja mbalimbali, umeona? Changamoto mbalimbali katika jamii watu wakapenda. Umeona kama huyu Pateni katoa nyimbo hapa. Nyimbo yake umeona watu wanaifuatilia. Haya. Pateni kwani yeye hakuwepo kwenye nani ile? Yupo. Sasa angalia sasa maajabu. Pateni katoa nyimbo, msanii mdogo katoa nyimbo yenye ujumbe mzuri, maadili mazuri, kaingia trending number 1. Kuna watu wametoa nyimbo za kimataifa, hawafuatiliwi.
Umeona kwamba watu saizi wamechoka na zile nyimbo za mapenzi, wamechoka na zile tamthilia za mapenzi. Umeelewa kwamba watu wanataka kuelimika, watu wanataka kupewa moyo. Imba nyimbo ya kumpa moyo mtu, mtu moyo wake umeumia. Sasa kama moyo wake umeumia, unafanya nini? Manake imba maudhui ambayo yeye yata mfariji. Umenielewa? Ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo wasanii wawe na wajifunze, yaani wajifunze kupitia
Lakini wote hao wamekublock kwa sababu ya kuwaambia ukweli.
hao watu wameniblock kwa sababu ya kuwaambia ukweli. Zuchu naye kaniblock. Yaani kaniblock. Yaani Zuchu nakumbuka aliniblock sijui kwa situation gani, hata simuelewi. Na nakumbuka aliniblock kwa sababu nilimpost Lita kipindi kile, nilikuwa napenda masiala. Nilimpost Lita nikamsifia nikasema sasa huyu sasa ndo mwanamke sasa. Hapo hapo mzee nikala block. Nina block kama 30 hivi za mastaa.
Wema ilikuwaje? Wema ilikuwaje?
Wema hivyo hivyo kumshambulia tu. Wema nakumbuka nilimcommentia nilimwambia hongera saizi, hongera kwa kukonda saizi umekuwa kama mopu basi ndo kaniblock hapo hapo. Nakumbuka hiyo.
Noma sana ukala block.
Mimi ni mtu wa comment sana, napenda sana comment, yani napenda ile utani. Si unajua, si unakumbuka kama kuna kipindi nilitrend na ugomvi wa Nifa na nani na huyu Lesti. Walikuwa wameingia live, huyu anamwataki huyu anamshambulia huyu, mimi muda huo niko zangu na simu mbili naangalia kuna huku. Kwa hiyo nikija huko nakupenda sana Nifa, wewe ndo kipenzi cha Tanzania, nikija huko nakupenda sana Lesti, wewe ndo kipenzi cha Tanzania. Yaani ni mpaka nikapewa jina la mnafiki wa taifa. Na majina mengi, mnafiki wa taifa, mwenyekiti. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani napenda ile kuchangamsha watu kwenye block mtu, sio umemaliza utata, umemblock mtu. Mimi kuna mtu aliniblock, mtu maarufu. Nilimwataki, nilishambulia pande zote. Alinitoa block mwenyewe, lakini baadaye akaja akaniDM akaniambia naomba unapata kama unaniongelea usiniongelee kwa ubaya, sio vizuri. Umeona? Tukamalizana, huyo akanifollow nikamfollow basi. Umeona? Maisha yakaendelea, lakini kwamba kumblock mtu sio kwamba umemkomoa. Mimi unikomoi, hata ukiniblock au unikomoi. Ndio hivyo.
Mwisho wa siku ndugu yangu, tulikuwa na jambo la wasanii na wananchi, ndio hivyo wananchi wameshikilia. Wasanii nao tunaambiwa wanakufa njaa. Neno la mwisho bana la mwenyekiti kwa wananchi, lakini pia kwa wasanii.
Wananchi wangu mimi nawashukuru sana kwa sababu kwanza wananchi mnanisikiliza, wananchi mna msimamo, wananchi vile vile hawapendi dharau. Wasanii, neno la mwisho vile vile wasanii naomba tubadilike. Hata kama tunatunza brand, tunzeni brand zenu vizuri, fanyeni mambo yenu vizuri, sijui matangazo yenu, lakini ifike hatua tuheshimiane. Yaani kuwe na mipaka. Sisi tunawaheshimu nyinyi wasanii, sisi tunawaheshimu nyinyi kama kioo cha jamii. Umeona? Sasa mnapokuja kutoa kauli chafu au mnapokuja kutuvunjia